Imechezwa dabi leo na tumeona mashabiki wengi walijaa katika uwanja wa Amani.
Naam.
Utofauti wa dabi hii na zile dabi ambazo zinachezwa kwa upande wa bara, umeona nini hapa?
Kwanza hii ni dabi ambayo mtu mmoja alisema kwamba dabi lazima ichezwe katika mji husika. Lakini tunaita Kariakoo dabi wakati inachezwa Temeke kila wakati. So nafikiri ni dabi tu, Dar es Salaam dabi ambayo imekuja kuchezwa Zanzibar. Kitu kimoja cha msingi ambacho mimi nilikuwa nimevutiwa nacho ni kwamba sijawahi kuona mechi ya Simba na Yanga ikichezwa live kwa macho yangu nikiwa uwanjani, ikichezwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa na furaha, nilikuwa nataka kuwa hapa na nimefurahia mchezo mzuri wenye mafanikio. Uwanja umejaa saa 12 wakati game ni saa 2:15 na mashindano ya maisha kwa amani kama unavyoona. Na kitu kimoja ambacho kimenishangaza ni kwamba Simba na Yanga wapenzi wake hapa wanakaa kwenye majukwaa hayo hayo. Yaani mtu wa Simba, mtu wa Yanga wanachanganyika. Ukiingia kwenye jukwaa la Yanga kwenye uwanja wa Mkapa, kama wewe umevaa jezi yako ya Simba, watakutwanga na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo umeona kama kuna ile dabi lakini kuna kautamaduni tofauti hivi kidogo. Ni kitu kizuri kimetokea.
Okay. Umesema kwamba mashabiki wanachanganyika kwa upande, lakini kwa upande wa Dar es Salaam hatuoni kitu kama hiko. Neno gani ambalo moja unaweza ukaliongea kuhusiana na swala zima la utaratibu kama huo kwa upande wa pili?
Nafikiri hii ni mpya, mimi sijawahi kuiona ama hali popote kwingine. Hata ukiangalia ligi za Uingereza washabiki hawakae upande mmoja, yani washabiki wa timu moja wanakaa upande wao, washabiki wa timu nyingine wanakaa timu yao. Sasa nafikiri ni kitu kimenishangaza kikweli. Sikuwa naamini kwamba naweza kukiona kwenye mechi yoyote ambayo inahusisha klabu. Kwenye timu za taifa sawa, yani Taifa Stars ikicheza watu wa Simba na Yanga wanaweza kukaa jukwaa moja, lakini sio kwa level ya klabu. Sijui ni kwamba watu wa Zanzibar ni waungwana sana ama namna gani kwamba wanaweza kuvumiliana, we Simba mimi Yanga, hapa hapa tumekaa, lakini na mchezo unaendelea na hakuna mtu yoyote anayemuingilia mwenzake ikawa ugomvi ama namna gani. So ni kitu kimenishangaza, kimenivutia.
Okay, Simba imefuzu katika hatua ya makundi na wamepangwa na AS Vita na El Merreikh ya Sudan. Kuelekea katika michezo ya klabu bingwa, unaiona Simba ambayo itaweza kufika katika hatua ya mbali?
Yes, kama swali lako linamaanisha unataka kuijaji Simba kwa mashindano haya ya Mapinduzi, nafikiri utakuwa umepiga nje kwa mashabiki kabisa, umeibutua kwa sababu timu haikuwa imekamilika. Kuna wachezaji wengi ambao hawako kwenye kikosi cha kwanza probably, na hata substitution zetu, na wamecheza mashindano haya yote. Kwa hivyo nafikiri utaona Simba tofauti. Sisemi kwamba Simba itafuzu, lakini Simba itakayocheza mashindano ya Kombe la Afrika sio Simba hii ambayo umeiona kwenye Kombe la Mapinduzi. Hilo nina hakika nao.
Shomari Kapombe ni beki ambaye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini tumeona David Kameta Duchu ameirithi nafasi yake katika michuano ya Mapinduzi. Performance ya Duchu katika mashindano haya, unaiona nafasi ya kuweza kumrithi Shomari Kapombe?
No, Shomari Kapombe ni Shomari Kapombe, Duchu ni Duchu. Nafikiri Duchu ameonyesha uwezo mkubwa na ndicho hasa kitu ambacho nafikiri uongozi na benchi la ufundi la timu lilikuwa linataka kufanya, kwamba watu ambao walikuwa hawapewi nafasi kila mara wapewe nafasi na waonyeshe uwezo wao. Nafikiri Duchu amefanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya kwenye mashindano haya. Kwa hiyo sisemi atamrithi Shomari Kapombe, lakini ninachoweza kusema ni kwamba amefanya ilivyostahili kufanywa. Yes.
Asante sana mheshimiwa.
Hamna neno.